Sehemu ya tano ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu. Mtunzi anaitwa Alex Wamilazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Unaweza kutupata kwa kupiga simu au WhatsApp 0677 062 012. Sehemu ya nne, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo mama yake na Susan ama mama yake na Maduhu pamoja na mwanae Susan walistaajabu sana mara baada ya kugundua kwamba kumbe yule mrembo kipofu alikuwa ndio mtoto wa ndugu yao Maduhu. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya tano. Huyu ndio mwanae Pendo? Mama yake na Maduhu akiwa amepigwa na bumbuazi akajiuliza swali hilo. Kwa mshtuko mkubwa alianguka chini na kupoteza fahamu pale pale. Utata ulizuka mahali pale. Watu waliokuwa karibu yake walishangazwa sana na jambo hilo ambalo lilikuwa limetokea. Kila mmoja alikuwa anazungumza lake tu. Huyo alikuwa anasema hili na yule alikuwa anasema lile. Yote ni pindi mamake na Susan alikuwa amepoteza fahamu. Upande wa pili, Chifu alionekana kumwangalia sana Cinderella kwa makini. Kamwe moyo wake alikuwa haamini kabisa kwamba kigori huyo alikuwa ni mrembo kipofu. Lakini punde si punde macho na moyo wake vikaamini. Ilikuwa ni mara baada ya kuona fimbo ndio ilikuwa ikimuongoza na huku bibi yake alikuwa nyuma yake. Ama kweli Mungu hawezi kukunyima vyote, na Mungu huyu huyu pia hawezi kukupatia vyote. Kigori huyu ni kipofu, lakini uzuri wake alionao hakuna kumlinganisha kabisa kabisa. Chifu alijikuta akiwa anazungumzia vile maneno hayo, na huku macho yake alikuwa anamtazama Cinderella, ikiwa pia muda ule mke wake alikuwa anaonekana kufuta machozi aliyokuwa anamtoka. Alikuwa anaumizwa sana na upofu wa Cinderella. Ni kweli kabisa. Usishangae kuona mimi natoa machozi. Nimeumizwa mno na upofu wa huyu kigori. Lakini niko na imani kubwa sana na kuumbwa kwake. Mungu ana kusudio lake kwake. Alizungumza vile mkewe na chifu kwa sauti ya chini iliyojaa simanzi ndani yake. Punde si punde Cinderella alikuwa tayari ameshawafikia. Alikuwa anasubiri tu kile ambacho kitakachojiri kutoka kwa chifu, ambapo naye alipoona mshindi wake tayari yu karibu yake, alinyanyuka kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia, kisha alitoa shukrani zake za dhati kwa watu wote waliohudhuria karamu ile ya kumtafuta mrembo kigoli na mrembo mashuhuri ya kucheza ngoma. Lakini pia aliwashukuru washindani kwa akiwa anawatia moyo. Yote hayo yalikuwa yanakwenda sambamba na shangwe pamoja na vigelegele vya aina yake kutoka kwa wanavijiji. Zoezi hilo lilipomalizika, akawataka fujo pamoja na ndelemo zitulie kusudi aanze kugawa zawadi kwa washindi husika. Hapo alimgeukia Cinderella kisha akazungumza. Wanaitwa Cinderella? Ndiyo, mimi ni Cinderella. Sawa sawa. Hakika wanaendana kabisa na jina lako. Maneno hayo ya chifu yalipelekea fujo, ndelemo na vifijo vyote kwa pamoja kusikika kutoka kwa wale vijana sita waliokuwa wanaonekana kwa bega kwa bega na Cinderella. Na si wale tu, bali hata wanakijiji wasiokuwa na hiana walishangilia na kutabasamu lisilo na kifani nalo likionekana kuupendezesha vyema uso wake, hali ya kuwa macho yake akitamani sana yaone jinsi walivyokuwa wanashangilia. Machozi yalimtoka sana, na sio machozi ya kujutia kama kumkufuru muumba wake, lakini alikuwa na machozi ya furaha kwa sababu asingeweza kumkufuru Mungu wake, kwa sababu bibi yake alishawahi kumwambia kwamba akifikisha utu uzima basi ataweza kuona kama ilivyo kwa binadamu wengine. Maneno hayo yalikuwa yanampatia faraja sana mrembo Cinderella. Chozi hilo likafutwa na mke wa chifu, ikiwa muda ule ule pia chifu alimtaka mamake Cinderella ajitokeze mbele yake. Chifu hakujua kabisa kama Cinderella alikuwa hana mama. Alikuwa anaishi tu na bibi yake, na huyo ndio mama, na huyo ndio alikuwa ni baba pia wa mrembo kipofu. Upande wa pili, Susan yeye alikuwa anampepea mama yake ambaye ghafla alikuwa amedondoka na kupoteza fahamu. Lakini aliposikia chifu anamtaka mama Cinderella ajitokeze mbele, akaacha mara moja kazi ambayo alikuwa anaifanya Ubongo wake ukakumbuka mambo kadhaa yaliyokuwa yamepita. Alikuwa anakumbuka mambo mbalimbali kipindi cha nyuma, jinsi alivyokuwa anashirikiana na mama yake kumnyanyapaa Mama Pendo mara baada ya kuona kwamba alikuwa hazai, na hata Mungu alipombariki mtoto pia bado aliendelea kumnyanyasa Pendo kwa sababu aliwaletea mtoto kipofu. Walikwenda mbali zaidi hadi kufikia hatua ya kumwambia mama Cinderella kwamba kwa chaguo la ndugu yao, na mara moja wakataka aondoke. Utajua mwenyewe, kwani hauna kwenu wewe? Na ni nani aliyekwambia kwamba katika ukoo wetu aliwahi kuzaliwa kipofu? Ondoka zako bwana, usitulete uchuro hapa. Maneno hayo kuntu ambayo aliwahi kuyazungumza mama yake yalikuwa yanajirudia kichwani mwake. Kumbukumbu haikuisha pale tu. Alikumbuka pia maneno yale ambayo baba yake aliwahi kumwambia Pendo na Maduhu siku ile ya kikao cha familia. Mama mkwe, ni kweli kabisa kwamba unampenda mumeo? Na wewe Maduhu, je, unampenda mke wako? Ndio, nampenda. Mimi simpendi. Chozi likaanza kumtoka Susan mara baada ya kukumbuka hayo yote. Nayo ndio alikuwa na maneno ya mwisho kabisa kutoka kwa Pendo, ambapo mara baada ya kukanwa na Maduhu ndipo akaamua maamuzi ya kujiua. Pumzi ndefu akazishusha, na punde si punde akayakumbuka pia na yale maneno ya dharau na kejeli aliyokuwa akimwambia wifi yake. We mjawalana ni mzima na kipofu wako. Maneno hayo aliyakumbuka vizuri huku yakijirudia mara mbili mbili kichwani mwake. Machozi yalizidi kumtoka. Na safari alikuwa anamtazama kipofu Cinderella ambaye ndiye alikuwa ni mrembo kupita vigori wote wasiokuwa na kasoro kwenye miili yao. Nafsi ikamsuta sana Susan mara baada ya kumbukumbu hiyo kutoweka kichwani mwake na kumwachia jeraha la maumivu moyoni mwake. Ikiwa na muda ule ule pia chifu alikuwa anasisitiza kwamba mama yake na Cinderella ajitokeze mbele. Bi Mandawa alifahamu fika kwamba Cinderella mama yake alikuwa ameshafariki. Yeye ndio alikuwa amebaki na mjukuu wake ambaye pia alimwambia kwamba yeye ndiyo mama yake mzazi. Alifanya vile ili kuhakikisha furaha ya Cinderella inadumu daima, lakini kitendo cha chifu kumtaka mama yake Cinderella ajitokeze mbele kilimpelekea kupigwa na bumbuazi kidogo, na punde akajiuliza, Cinderella mjukuu wangu atajisikia vipi akisikia kwamba mimi sio mama yake? Hali ya kuwa nimeshawahi kumwambia kwamba mimi ndiyo mama yake. Na je, atakuwa katika hali gani akisikia kwamba mama yake alishafariki? Nifanye kitu gani kuinusuru furaha aliyonayo mjukuu wangu kipofu? Swala hilo lilimuumiza sana kichwa Bi Mandawa, lakini mwisho wa siku aliona haina haja ya kuendelea kumficha Cinderella kwa sababu alikuwa anaamini kwamba siku zote uongo hauna maisha marefu. Endapo kama atashindwa kumwambia ukweli yeye mwenyewe, basi ipo siku hata atajua ukweli kupitia watu wengine, kitendo ambacho kitazidi kumsononesha sana Cinderella na pia kujiuliza maswali ni kwa nini bibi yake alishindwa kabisa kusema ukweli hapo awali. Kwa hivyo sasa aliona heri nguo iliyochanika kuliko mgongo wazi. Upesi mbele ya chifu akazungumza, mimi hapa ndiyo mama yake na pia ndiyo baba yake. Alizungumza vile Bi Mandawa maneno ambayo yalimshtua sana chifu, yalizua taharuki kwa watu waliokuwa wamehudhuria karamu ile. Una maana gani kusema hivyo? Aliuliza chifu kwa akiwa makini sana kumsikiliza Bi Mandawa. Bi Mandawa kabla hajamjibu chifu alishusha pumzi ndefu kwanza, kisha akageuka kumtazama mjukuu wake ambaye naye alikuwa anaonekana kutabasamu kwa furaha ya ushindi. Roho ilikuwa inamuuma sana. Alisita kujibu swali akihofia kuipoteza furaha ya mjukuu wake mrembo Cinderella, lakini akajikuta hana namna tena. Kwa unyonge wa hali ya juu sana alifungua kinywa chake akazungumza mambo ya nyuma yote aliyowahi kutokea mpaka kufikia hatua ya kumlea mjukuu wake, na huku akiwa anawajibika kama baba kama mama pia. Ilikuwa ni simulizi ndefu sana na ya kusisimua. Kila mtu aliyekuwepo pale kwenye karamu alisikitika kwa namna yake, na hata Susan naye pia alijikuta akiwa anaumia mno. Uvumilivu ukamshinda, akamshika mwanaye mkono kisha kurudi nyumbani upesi, huku akiwa anaangua kilio shauri ya maumivu ambayo yalikuwepo moyoni mwake. Lakini pia kuna aibu ilimjaa sana machoni mwake mara baada ya kuona kila mmoja akiwa anamtazama yeye. Ndipo hapo alipoamua kuondoka. Muda mchache baadaye, mara baada ya Susan kuondoka, mama yake alizinduka mara baada ya kuzimia kwa muda wa takriban nusu saa nzima. Aliamaki sana kuona utulivu namna yake ukitawala mahala pale. Kuna kitu gani tena?
Akajiuliza vile kwa mashaka. Alishtushwa na utulivu ule, lakini punde si punde alipata jibu la swali lake alilokuwa anajiuliza mara baada ya kutazama mbele yake, ambapo huko alipata kumuona Bi Mandawa akiwa amemkumbatia mjukuu wake. Wote walikuwa wanaonekana kububujikwa na machozi tu. Taharuki aina yake bado iliendelea kumtawala mamake na Maduhu. Bado hakuweza kabisa kuelewa vizuri licha ya kupata jibu hilo. Akili yake ilipotulia, alinyanyuka kisha akamgusa bega mtu aliyekuwa pembeni yake. Mtu huyo alipomgeukia haraka haraka alimuuliza swali. Kuna kitu gani kinaendelea? Mbona badala ya kuwa sherehe imekuwa ni majonzi? Roho yako mbaya wewe pamoja na ndugu zako ndio chanzo cha yote. Badala ya kuwa tumekuja kwenye kusherehekea furaha, imekuwa huzuni sasa. Watu wabaya sana nyie. Mna roho mbaya kama wakanga sumu. Mtu yule alimjibu vile mama yake na Maduhu kwa hasira huku akiwa amemkunjia sura. Jibu hilo likamshtua sana. Akainamisha uso wake chini na polepole akajipenyeza katikati ya watu na kuondoka zake kurudi nyumbani. Alikuwa anakwepa aibu ya mwaka kwa kile ambacho alikuwa amekifanya miaka mingi iliyopita kwa marehemu Pendo. Vilio vilikuwa vinasikika. Bi Mandawa na mjukuu wake Cinderella walikuwa wakilia kwa uchungu kweli kweli. Cinderella hakuwa anaamini kabisa kama kweli mama yake alishaaga dunia miaka mingi iliyopita, kwa sababu kipindi chote alikuwa anajua fika kwamba Bi Mandawa ndo alikuwa ni mama yake. Alilia sana Cinderella. Kilikuwa ni kilio ambacho kiliwachoma kila mmoja mwenye roho ya huruma mahali pale. Na punde Bi Mandawa akaanza zoezi la kumbembeleza. Haikuwa shughuli pevu, lakini mwishoni Cinderella alinyamaza. Japo lile tabasamu la kufurahia ushindi lilitoweka kabisa. Kimya kile kiliendelea kutanda. Chifu pamoja na mke wake waliyafuta machozi yaliyokuwa akiwatoka muda wote. Sambamba pia walikuwa wanaivuta pumzi ndefu na kisha kuishusha. Ghafla kimya kilitoweka mara baada ya chifu kukohoa, halafu akazungumza. Pole sana Bi Mandawa. Pole sana kwa mitihani yote ambayo imekukumba. Lakini pia pole sana mrembo Cinderella. Poleni sana. Yote ni mipango ya Mungu. Hampaswi kukufuru, bali mnapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo anazidi kulitenda. Chifu alizungumza vile, aliweka kituo sambamba na kujifuta machozi mepesi aliyokuwa akimbubujika, na kisha aliendelea kuzungumza. Cinderella, wewe ni mrembo sana. Umenivutia vilivyo. Na leo ndio nimeamini kwamba siku zote Mungu hakunyimi yote. Amekunyima uwezo wa kuona, lakini amekupatia urembo asilia kabisa ambao hakuna mrembo mwingine anayeweza kukuzidi. Hongera sana. Lakini pia Bi Mandawa, wewe ni mfano wa kuigwa kabisa katika jamii. Umepitia magumu mengi sana ya kumlea mjukuu wako mpaka kufikia umri huu aliokuwa nao. Lakini tambua kwamba hapa bado hapatoshi. Endelea kuweka ulinzi madhubuti kwa mrembo huyu kipofu mpaka pale atakapofikia wakati muhimu wa kuolewa. Mwanaume atakayemuoa sasa ahakikishe Cinderella hapati shida yoyote ile. Sitopenda kabisa Cinderella aje kujutia kuzaliwa. Yangu ni hayo tu. Mara baada ya chifu kumaliza kuzungumza vile, aliketi kwenye kiti chake na mara moja akaanza zoezi la kumpatia zawadi zake. Mrembo huyo kipofu alipewa pete na mkufu wa dhahabu na pia alipewa viatu pamoja na nguo. Zoezi hilo lilipokwisha, aliwatakia kila laheri bibi pamoja na mjukuu wake, na huku alikuwa anasisitiza kutimiza ahadi yake ya kuwajengea nyumba ya kisasa haraka sana iwezekanavyo. Siku zilikuwa zinazidi kusonga mbele, miezi nayo ikazidi kusogea. Ahadi ya chifu ikatekelezeka. Cinderella alianza kuyazoea maisha hayo mapya. Ile hali ya ukiwa ilianza kumtoka, akawa amerudi sasa katika hali yake ya awali, kwa sababu ukweli uliokuwa umefichika kwa muda mrefu alikuwa ameshaujua. Hatimaye sasa mrembo kipofu alikuwa amefikisha umri wa miaka 18. Urembo usio kifani ukazidi kujidhihirisha kwake. Sifa za uzuri wake ziliweza kuwafanya vijana wa pale kijijini kujikwama kwake mara kwa mara, lakini Cinderella alionekana kuwa thabiti kweli kweli. Kamwe hakuthubutu kabisa kurubuniwa na tamaa ya aina yote ile, kitendo ambacho kilipelekea kuzidi kuitunza bikira yake, akiwa anatekeleza maagizo ya bibi yake aliyokuwa amemwambia kwamba bikira ni zawadi kwa mwanaume ambaye atakayemuoa. Kamwe hakufanya kosa hata mara moja, japo kuna baadhi ya vijana walijaribu sana kumrubuni kwamba wafanye mapenzi, na kisha wamtafutie dawa ya kumponya macho. Lakini Cinderella hakuweza kabisa kudanganyika kirahisi namna hiyo. Katika moyo wake alikuwa anaamini kwamba ipo siku atapata mwanaume atakayemjali kwa kila hali na mali bila kujali upofu aliokuwa nao. Raham alikuwa ni kijana mpole lakini pia mcheshi pia. Kijana mchangamfu, na mara zote alikuwa anajali na kujiamini kwa kile ambacho alikuwa anafanya. Na hiyo ilikuwa ni chachu ya kufanya vizuri katika masomo yake. Lakini pia tabia zake hizo zilimpelekea kupendwa sana na watu wengi, hususan vijana wenzake. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya tofauti sana, licha ya kufurahia likizo ya muda mrefu. Vile vile alikuwa anafurahia safari ya kuelekea kijijini kwa babu yake. Ni miaka mingi sana imekatika. Nakumbuka mara ya mwisho kwenda nilikuwa nasoma darasa la 7 hivi, na sasa hivi niko chuo kabisa. Hakika siamini kabisa kama kweli narudi kumuona mzee Mabula aka Aliwata ni Mabula. Yote hayo Raham alikuwa anayawaza tu. Aliacha tabasamu bashasha huku akiwa anazipanga vizuri nguo zake pamoja na zawadi ndani ya begi. Alipokuwa tayari safari ilianza. Alifika kijijini mapema mno. Mnamo saa 12 kasoro alikuwa ameshafika kule kijijini. Furaha isiyo kifani ilitanda kwa babu pamoja na bibi yake. Wote walikuwa wanamshangilia sana mjukuu wao alivyokuwa ni mkubwa. Utani ukachukua nafasi yake mahali pale. Mzee Mabula ambaye ni babu yake na Raham alimkumbusha mjukuu wake kipindi cha nyuma jinsi kijana huyu alivyokuwa anapenda sana kula maembe na mapapai. Raham alikuwa anacheka sana kisha akasema, "Da, sababu ilikuwa ni zamani sana hiyo. Lakini vipi mapapai bado yapo kweli? Yako wapi mjukuu wangu? Ulizuka ugonjwa fulani hivyo ukaiteketeza yote." Kabla mzee Mabula hajamjibu mjukuu wake vizuri, Bi Mwanahawa ambaye alikuwa ni bibi yake akamjibu. Rahamu akasikitishwa na jambo hilo sana. Alikaa kimya kidogo na punde akakivunja kimya hicho akauliza swali kuhusu maembe, lakini hakujibiwa. Ikasikika sauti ya kike ikibisha hodi. Aliyebisha hodi hakuwa mwingine bali alikuwa ni Chiku ambaye ni binti yake na Suzani. Binti huyo miaka kadhaa iliyopita alikuwa na mahusiano ya utotoni na Raham. Upesi alifika nyumbani kwa mzee Mabula kusudi amuone. Ilikuwa ni mara baada ya kupotezana kwa muda mrefu sana. Ujio wa Chiku ukamfanya Raham kufurahi zaidi. Hima alisimama na kisha kumkumbatia. Hivi hapa nilikuwa nataka niwaulize wazee wangu, Chiku yupo? Lakini hata kabla sijawauliza ndo umetokea. Da. Aisee, Chiku umekuwa mkubwa sasa hivi. Na tena umekuwa ni mrembo hatari. Alizungumza vile Rahamu kwa akiwa anamtazama Chiku kwa jicho la huba kweli kweli. Maneno hayo yalimfanya Chiku kuachia tabasamu. Alifurahishwa sana na maneno ya kijana wa mjini, kijana mtanashati mwenye umbile la kuwavutia wasichana wengi. Mzee Mabula pamoja na Bi Mwanahawa walinyanyuka kusudi kuwapa nafasi vijana hao kuzungumza kwa kina pasi na uoga wote ule. Kitendo hicho kiliwapelekea wawili wale Raham pamoja na Chiku kuangua kicheko cha chini chini, na huku alikuwa anakumbatiana kwa mara nyingine tena na kuzigonganisha nyuso zao. Wazee wa siku hizi bwana, kwa tuseme hapo ndo wamejiongeza ama, alizungumza vile Raham. Chiku alicheka tu. Wakati ule ule waliketi kwenye mkeka na kisha kuzungumza mambo mbalimbali. Mara baada ya maongezi mawili matatu, Chiku alimwaga Raham huku akiwa na idea na kukutana naye tena baadaye kwa maongezi zaidi. Na muda ule ule pia mzee Mabula pamoja na Bi Mwanahawa wakatoka ndani. Raham aliwageukia na kisha akazungumza. Nimefurahi sana kumuona Chiku leo. Yaani muda mrefu sana sijamuona. Ama kweli siku hazigandi. Yaani amekuwa ni mrembo sio mchezo. Kijiji kizima kisidhani kama kuna mrembo kama Chiku wangu. Ama mnasemaje wazee wangu? Mzee Mabula aliguna tu huku akiwa anaketi kwenye mkeka. Alikohoa kidogo na kisha alizungumza. Mjukuu wangu, siku zote usikijaji kabisa kitabu kabla hujakisoma ndani. Hebu fikiria, ndo kwanza umeingia hapa kijijini. Tangu siku zile mpaka sasa hivi ni miaka mingi sana imepita. Kwa hivyo kijiji cha wakati ule sio sawa kabisa na wakati huu. Unamaanisha nini babu? Rahamu aliuliza vile kwa mashaka kweli kweli.
Mzee Mabula aliangua kicheko kwanza, alipokatisha akazungumza. Usiwe na shaka mjukuu wangu. Wewe tulia, ule ugali kwanza, halafu mara baada ya hapo ndo nitakutajia ni nani mrembo wa kijiji, na sio huyo ambaye unamsifu wewe ambaye hajui kabisa hata kusugua magaga. Rahamu alicheka sana mara baada ya kusikia maneno hayo ya babu yake, na punde alikatisha kicheko na kisha akazungumza. Babu, hebu acha kunivunja mbavu bwana. Kwa hivyo huyo mrembo wako anayetaka kunitajia ni mzuri kuliko Chiku wangu, si ndio? Huyo atakuwa ni jini huyo, sio bure. Maana mimi ninavyojua ni kwamba kuna mrembo yeyote atakayekuwa ni mrembo zaidi ya Chiku wangu. Rahamu alizungumza vile. Je, babu alikuwa anataka kumtajia nani mrembo wa kijiji? Bila shaka ni Cinderella. Rahamu ataacha kuvutiwa na Chiku wake na kisha kuhamia kwa Cinderella? Na kama akihamia, vipi Chiku ataridhika na hali hiyo ama atapambania penzi lake? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 6 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu.